Wa Ebeneza24 TV tunazungumzia YouTube, Instagram na Facebook kule ambapo tunapatikana sisi, na tumekuwa tuko Arusha ambapo wanawake wameisimamisha dunia, wameisimamisha Tanzania kwa kile ambacho ni siku ya maadhimisho ya siku yao ambapo inafanyika kidunia tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, na hapa niko Arusha ambapo yanafanyika maadhimisho haya, na nitapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wadau mbalimbali, na hapa tuko na mwanamama wa nguvu kabisa. Mama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hebu tuambie tu kuanzia kwenye jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Judith Odunga, ni rais wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania.
Wow, tunazungumza na rais wa makandarasi
Ndiyo.
wanawake Tanzania. Tuambie sasa, nini ambacho unawishi kwenye maadhimisho haya ambacho umekuja nacho kama rais wa makandarasi wanawake Tanzania. Karibu sana mama.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika katika sherehe hizi hapa Arusha kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe ya wanawake duniani hapa nchini kwetu. Kitaifa imefanyika hapa Arusha, na hasa hasa ni kuendelea kuwashauri makandarasi wenzangu ambao tunafanya kazi za kusambaza maji, kujenga barabara, barabara za lami, barabara za changalawe, pamoja na kujenga majengo na umeme pia. Sana sana ninapenda kusema kwamba tunamshukuru Mungu, sasa hivi serikali yetu imeweza kutuwezesha sisi makandarasi wanawake kugombania miradi yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, kwa kuweza kuwaomba viongozi wa taasisi zinazotoa kandarasi za majenzi kutenga kiasi cha 30% kwa ajili ya wanawake makandarasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi swala hilo limeanza kutekelezwa hasa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS. Tayari kuna miradi ya kilomita 55 za kiwango cha lami zimekwisha kuanza kutengwa. Ziko kilomita 20 ambazo zenye thamani ya shilingi bilioni 55.6 huko katika mkoa wa Songwe, na barabara zinaendelea kutolewa nyingi zaidi kwa kadiri ambavyo wataona kwamba inafaa, lakini hasa yote ni katika kumjengea uwezo mwanamke mkandarasi. Ninalowaambia ni kwamba wanawake wakandarasi waendelee kusonga mbele, waendelee kufanya kazi bora ili tuendelee kuaminiwa na serikali yetu. Pia ninawashauri wanawake ambao wamemaliza masomo ya engineering na wanawake wengine wanaotaka kujiunga na kazi hizi waende CRB katika kanda yoyote hapa Tanzania kuna ofisi za usajili wa makandarasi Tanzania, waweze kujiunga na fani hii, waangalie vigezo kama wanaweza basi waingie katika kazi kuliko kukaa nyumbani bila kazi. Na pia tunaomba wazazi wawahimize vijana wao kusoma masomo ya sayansi ili baadaye waweze kusoma masomo ya engineering, waweze kuwa wahandisi. Tuendelee kulisukuma gurudumu katika kujenga miundombinu ya nchi yetu.
Watazamaji, tunazungumza na rais wa makandarasi wanawake Tanzania. Ni changamoto gani ambacho mnakutana nazo nyie kama wakandarasi wanawake na mnazi overcome vipi?
Kwa kweli changamoto nyingi sasa hivi zimekwisha kutatuliwa, lakini changamoto kubwa ni upatikanaji wa miradi. Miradi, wakandarasi tumekuwa wengi na miradi imekuwa michache. Kwa hiyo unakuta tunaliomba sisi viongozi wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania na viongozi wa Chama cha Makandarasi cha Wazawa, tunaendelea kuiomba serikali iongeze miradi mingi kwa wakandarasi, kwa sababu ili kila mtu aweze kupata kazi. Yeah.
Nimeona sasa wanawake mmekuja na kauli mbiu yenu kwamba wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kwenu nyie kiutendaji mnafanyia vipi kauli mbiu hiyo nyie kama wakandarasi wanawake?
Sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu, kazi zetu tunazozifanya wakandarasi wanawake. Unajua wanawake ni watu makini sana. Kazi zetu zinafanywa kwa ubora.
Mtazamaji wetu, mama akasema wanawake ni watu makini. Ehe.
Kazi zetu tunazifanya kwa ubora kiasi kwamba hatujawahi kuonekana mkandarasi mwanamke amefanya kazi chini ya kiwango. Kwa hiyo tuko vizuri.
Hiyo nimeipenda. Hakuna jengo lisije kuvunjwa la mkandarasi mwanamke.
Hapana, halijawahi kuvunjwa wala barabara haijawahi kukosolewa.
Wow, hongereni sana.
Asante sana.
Nini ambacho wewe kama rais sasa wa wakandarasi wanawake Tanzania, neno lako la mwisho kwa wanaotutazama kupitia Ebeneza24 TV, nini wito wako kwao?
Wito kwa wananchi ambao wanatutizama sasa hivi ni kwamba taifa letu linahitaji watu wanaochapa kazi na linahitaji maendeleo. Maendeleo yanaletwa na sisi. Kwa hiyo tusijibweteke, tufanye kazi. Hata sisi wakandarasi tunazo nafasi nyingi za kazi tunazowapa watu, kazi ndogo ndogo kwa vijana ambao hawana, wanapoyaona makampuni ya wakandarasi yanafanya kazi barabarani, basi wasogee na kufanya kazi pamoja na sisi.
Tuzungumzie kile ambacho kimetufanya tuwe Arusha leo.
Ndio.
Vipi, kimewaempower wanawake au tunafanya tu sherehe tunaondoka? Kipi ambacho mmejifunza kwenye maadhimisho haya ambayo tunahitimisha tarehe 8 siku ya kesho?
Kwa kweli kitu ambacho nimejifunza mimi hasa ni kwamba wanawake wengi sasa hivi wanashughulika na shughuli mbalimbali katika sekta zote, katika sekta ya biashara, katika sekta ya biashara ndogo ndogo, biashara kubwa, biashara za madini wapo, mabenki katika mambo ya hizi microfinance ndogo ndogo wapo, kilimo wapo, yani kila mahali wanawake tumejikita. Kwa hiyo ninasema Mama Samia amejitahidi sana kuhamasisha wanawake. Kwa kweli rais wetu tunampenda sana na tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na hatutamwangusha.
Asante. Ukiwa na lolote la mwisho kwa watazamaji? Okay, mnaotufuatilia kupitia Ebeneza24 TV, tulikuwa tunazungumza na rais president wa wakandarasi wanawake Tanzania. Endelea kubaki nasi, sisi tunaendelea kukujuza. Tunasema define your tomorrow today. You are transforming the life. Tuko Arusha kuanzia toka ile juzi, tunakuhakikisha, tunakuhabarisha, tunakujuza, lakini pia tunakuelimisha kupitia hapa Arusha. Asante sana.